Kuna story ambayo nilikupea, of course, story ya Mashalove kupatiwa gari na Mose Iyobo, story ambayo ilikuja kuwa talk of the town na watu kuizungumzia sana, na yeye alifunguka, alikaa miaka miwili bila kuwa na gari yoyote, and of course kupatiwa gari ni kama blessing kubwa sana kwake. Sasa aliyokuwa mtu wa karibu Jimmy Mafufu amekuja kufunguka vitu vingi sana kwenye interview ambayo ameifanya na Roger Mastori, mtangazaji kutokea pale Karima Story, of course, ambaye alimuoji kuhusiana na hiyo issue ya kupatiwa gari na huyo Mose Iyobo. Sasa kupitia voice note ambayo ameituma ina dakika kama 2 hivi, ambayo Jimmy Mafufu amefunguka vitu vingi sana kwamba Mashalove anamtafuta sasa hivi, na yeye alishawahi kumzawadia gari aina ya Alphard akawa anaitumia, lakini sasa hivi anafunguka kwamba alikuwa atumie gari kwa muda wa miaka miwili. So ni kitu ambacho amefunguka na ameongea vitu vingi sana. Nataka umsikilize huyo Jimmy Mafufu ambaye amefanya hiyo interview na Roger kutokea pale Karima Story.
Yaani we Roja, mi nimekushangaa sana mwanangu. Unamuoji huyo Changudoa anasema oh, analia eti amepewa kibakuli, IST gari kapewa kibakuli. Hicho si kibakuli hicho. Huyo mimi si nilimpa Alphard au wewe hujui ile Alphard alikuwa anaendesha ni ya nani? Si ya kwangu ile. Mimi nilimpa Alphard eti miaka miwili sina gari. Ile Alphard alikuwa anaendesha alipewa na bibi yake. Hawa wanawake bwana hawa. Yaani huyu mbwa kaniharibia maisha yangu. Kaongea we maneno mengi. Hatimaye kaenda kaangukia kwa Cheusi Mangala kisauti. Demu ana drama sana huyo mwanangu. Kutwa hapa kunitumia mameseji, oh nisamee, sijui nini. Alafu anamkana kwangu basi. Anamkana. Huyo kamfuata mpaka Haji Manara. Oh nikutanishe na Jimmy, sijui nini. Jimmy ndo ananiwezea, sijui maneno kibao. Udemu au ana mapepo huyu shekhe. Hiyo design kama vile ana mapepo mapepo hivi. Kwa sababu ni kama kuna kitu yani kama Nyanda yuko golini, hata kama yuko mfupi achezi cross. Yani hamna kitu yani. Huyu demu kila siku ana mahusiano mapya rafiki yangu. Hau ni wa wote huyu. Sijakuwa huyu demu labda akanywa vidonge vya ndio shehe, hajui kukataa. Yaani wewe huwezi kuwa kwa mwaka mmoja una introduce mabwana 6 7. Akiwa wewe shehe, manake umekunywa vidonge vya ndio, hujui kukataa wewe. Na vile vidonge nasikia kutapika South Africa, nauli anayo. Mambeges. Miaka miwili, wewe ulikuwa na gari, ulikuwa unaendesha Alphard, alikupa bibi yako. Umbwa kabisa. Wewe ngoja, ananishobokea shobokea sana, ananitumatuma sana ma message. Mme wangu, mme wangu. Juzi kanitumia message, nataka nikuone nani Johari Rotana. Nikamwambia ili iweje? Oh, wewe njoo. Nikamwambia mimi siwezi kuja. Wallahi wa bilahi nitakutumia message yake, kanitumia hapa. Alinitumia, oh lazima uje, tutagombana. Nikamwambia wewe sikiliza wewe, mimi naweza nikaja hapo nikakutia makofi wewe na huyo bwanako. Sitaki hayo mambo, usinizoee. Kata simu. Nikamtupia mbali huko. Umeona anajiliza hapo. Mambeges. Mafu ni mmoja tu mwamba. Mafu ni mmoja tu. Mameseji yake yule, mimi ningekuwa kama yeye napenda madrama, ningeachia anayojiliza na kuomba msamaha na kumkataa Cheusi Mangala. Shehe. Mbwa.
Sasa huyo Cheusi Mangala ambaye anazungumziwa hapo, I don't know ni nani, labda ni Mose Iyobo ambaye amemtaja sana hapo, ambaye yeye anasema kwamba akienda kwa Jimmy Mafufu anamkana kwamba Mose Iyobo sio mtu ambaye anatoka naye kwenye mahusiano, yani mji umeanza kuchangamka tena, cause hawa watu bwana wakilianzisha waga linaenda mbali sana. Kama mnakumbuka vizuri, Mashalove na Jimmy Mafufu waliwahi kuingia kwenye headline sana, na Mashalove alifunguka na ujauzito wa Jimmy Mafufu, aliongea vitu vingi sana mpaka kwenye interview ambazo alikuwa anazifanya alikuwa analia, na Jimmy Mafufu aliita mpaka press kukataa kitu ambacho alikuwa anakiongelea Mashalove. So kwa mujibu wa Jimmy Mafufu anasema kwamba Mashalove bado anaendelea kumsumbua na anamtumia message, na kwenye birthday party yake alitaka atokee lakini yeye akakataa. In case you didn't know ni kwamba Jimmy Mafufu ni huyu hapa, nataka nikuoneshe tu. Kuna watu wengine inawezekana wakawa wamfahamu Jimmy Mafufu ni nani, of course. Nataka nikuonyeshe hapa kama inasumbua hivi. Huyu ndo Jimmy Mafufu ambaye nataka nikuoneshe hapa, mtu ambaye ameongea vitu vingi sana kwenye hiyo interview ambayo ameifanya na Roger Mastori.
Sasa huyu ndo Jimmy Mafufu of course, baba ambaye ana familia yake, ni mchizi fulani hivi ambaye waga anapenda sana kucheza movie ambazo zinakuwa zina usela mwingi sana. Huyu ni Jimmy Mafufu ambaye ameingia kwenye headlines hapo baada ya kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Mashalove kwamba anamsumbua sasa hivi, kuna vitu ambavyo anavifanya, anaendelea kumcheki na vitu kama hivyo. So wewe unadhani Jimmy Mafufu yupo sahihi ya vitu ambavyo anaviongelea kwamba Mashalove anaendelea kumsumbua, bado anaendelea kumtaka, anamtaka mpaka anamwambia Haji Manara amkutanishe naye na alimuomba kwenye birthday yake na vitu kama hivyo, au ndo mambo ya kiki tena? Cause Jimmy Mafufu pia ni mtu ambaye anapenda headline sana za kwenda, na inawezekana pia kuna movie yake ambayo anataka kuiachia, so kama anataka attention fulani hivi kutoka kwa mashabiki zake na watu wengine ambao wanamfuatilia. So hiyo ni story ambayo nimeamua kupatia sasa hivi. Mashalove anaendelea kuingia kwenye headline za hapa mjini baada ya issue ya Wolper. Sasa hii ni issue ya Jimmy Mafufu of course ni mpya kabisa ambayo imeibuka sasa hivi kwamba Mashalove anaendelea kumsumbua na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. And of course subscribe and make sure to turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye. Kitu ambacho alikuwa anakiongelea Mashalove. So kwa mujibu wa Jimmy Mafufu anasema kwamba Mashalove bado anaendelea kumsumbua na anamtumia message na kwenye birthday party yake alitaka atokee lakini yeye akakataa. In case you didn't know ni kwamba Jimmy Mafufu ni huyu hapa. Nataka nikuoneshe tu. Kuna watu wengine inawezekana akawa wamfahamu Jimmy Mafufu ni nani of course. Nataka nikuonyeshe hapa kama inasumbua hivi. Huyu ndo Jimmy Mafufu ambaye nataka nikuoneshe hapa, mtu ambaye ameongea vitu vingi sana kwenye hiyo interview ambayo ameifanya na Roger Mastori. Sasa huyu ndo Jimmy Mafufu of course, baba ambaye ana familia yake, ni mchizi fulani hivi ambaye waga anapenda sana kucheza movie ambazo zinakuwa zina usela mwingi sana. Huyu ni Jimmy Mafufu ambaye ameingia kwenye headlines hapo baada ya kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Mashalove kwamba anamsumbua sasa hivi, kuna vitu ambavyo anavifanya, anaendelea kumcheki na vitu kama hivyo. So wewe unadhani Jimmy Mafufu yupo sahihi ya vitu ambavyo anaviongelea kwamba Mashalove anaendelea kumsumbua, bado anaendelea kumtaka, anamtaka mpaka anamwambia Haji Manara amkutanishe naye na alimuomba kwenye birthday yake na vitu kama hivyo, au ndo mambo ya kiki tena? Cause Jimmy Mafufu pia ni mtu ambaye anapenda headline sana za kwenda, na inawezekana pia kuna movie yake ambayo anataka kuiachia, so kama anataka attention fulani hivi kutoka kwa mashabiki zake na watu wengine ambao wanamfuatilia. So hiyo ni story ambayo nimeamua kupatia sasa hivi. Mashalove anaendelea kuingia kwenye headlines za hapa mjini baada ya issue ya Wolper. Sasa hii ni issue ya Jimmy Mafufu of course ni mpya kabisa ambayo imeibuka sasa hivi kwamba Mashalove anaendelea kumsumbua na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. And of course subscribe and make sure to turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.